Leo ni Mei 8, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa bilionea Mohamed Gulam Dewji maarufu kama Mo, mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Huyu ni miongoni mwa vijana wenye ushawishi mkubwa nchini, akitambulika kama mfanyabiashara aliyefanikiwa sana, mwanasiasa na mwanamichezo. Daily News Digital inakuletea historia fupi juu yake, tukiangazia maisha na jinsi alivyoibuka na kuwa miongoni mwa mabilionea vijana zaidi Afrika. Mo alizaliwa Mei 8 mwaka 1975 Ipembe, Singida, mkoa ulio katikati mwa Tanzania, akiwa mtoto wa pili miongoni mwa watoto sita wa Gulamabbas Dewji pamoja na Zubeda Dewji. Alisoma elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Arusha na baadaye kujiunga na masomo ya sekondari katika shule ya kimataifa ya Tanganyika IST jijini Dar es Salaam. Baadaye mwaka 1992 alihamia nchini Marekani kwa masomo zaidi ya sekondari katika jiji la Florida na mwaka 1998 alihitimu chuo kikuu cha Georgetown jijini Washington DC na kupata shahada ya kwanza katika masuala ya biashara ya kimataifa na fedha pamoja na masuala ya dini. Chuo hicho ni maarufu sana na miongoni mwa watu mashuhuri waliosoma hapo ni rais mstaafu wa Marekani Bill Clinton, rais wa zamani wa Ufilipino Gloria Arroyo na mfalme wa Jordan Abdullahi. Baada ya kuhitimu, Mo alirejea Tanzania na kuanza kushiriki katika usimamizi wa kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited iliyoanzishwa na baba yake mwaka 1970. Alihudumu kwa miaka miwili kabla ya kuwa afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo, wadhifa ambao ameendelea kuushikilia hadi hivi sasa. Mwaka 2018 Mo alitajwa kuwa miongoni mwa matajiri vijana Afrika na jarida maarufu la masuala ya fedha la Forbes, na utajiri wake ulikadiriwa kuwa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.5. Mo alifunga ndoa mwaka 2001 na mpenzi wake wa utotoni Saira, ambaye pia walisoma naye shule ya kimataifa ya Tanganyika IST jijini Dar es Salaam. Licha ya kuwa mfanyabiashara, Mo Dewji amewahi kuwa mwanasiasa kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2015 akiwa mbunge wa Singida mjini. Hata hivyo, aliamua kustaafu siasa mara baada ya kuhudumu kwa mihula miwili. Mo ni mpenzi na mdau mkubwa wa michezo hasa soka. Kabla ya kujikita Simba kwa miguu yote, aliwahi kumiliki African Lyon. Ingawa ni mwekezaji, lakini Mo amewahi kutamka hadharani kuwa yeye ana mapenzi makubwa na klabu ya Simba, akijitambulisha zaidi kama shabiki kindakindaki. Amefanya mambo mengi ndani ya Simba, hasa kwenye mchakato wa mabadiliko, kuisaidia klabu hiyo kuingia katika mfumo mpya na kuwa kampuni. Miongoni mwa mambo mengi ambayo wanasimba watamkumbuka ni pamoja na ujenzi wa uwanja wa mazoezi wa Mo Simba Arena. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Naitwa Tagato James Tagato. Kama haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, tafadhali fanya hivyo. Na hii ni Daily News Digital.